Richard Ojendo ni project engineer katika mradi wa Nyanzaga Gold Project ambao kwa sasa tuko katika hatua ya ujenzi wa mgodi.
Ndio mheshimiwa, sio hapa. Hapa wameweka demo kwa ajili ya watu kuona, lakini wamekuja na teknolojia ambayo badala ya kuwa zamani walikuwa wanavuta kwa mkono, sasa hivi unawasha hiyo mashine inaweza kuvuta na kutoa mzigo chini, na hii ni demonstration inaonyesha.
Mgodi huu una kazi tatu ambazo zinaendelea kwa sasa. Tunafanya utafiti wa kuendelea kujiridhisha kulingana na dhahabu iliyopo, lakini maamuzi yalishafanyika ya kujenga mgodi, na pili tunawahamisha wale ambao walikuwa katika eneo la mgodi ili waweze kupisha mradi.
Ndio teknolojia yote hii tunayoisema, zamani walikuwa wanatumia mikono ufi, sasa hivi unaweza kuona.
Kwa sasa tumekwisha jenga nyumba 151 na bado nyumba 111 ambazo kimsingi zitakamilika mwezi wa 10, yani mwezi ujao, kukamilisha idadi ya wote ambao wanatakiwa kuhama.
Sasa mtu anakuwa ameshinda amepakia, alafu
Ujenzi unaendelea hasa katika vinu vya uchenjuaji vya dhahabu ambapo ni kusaga, kinu cha kusaga, kinu cha kusigina na matenki ambayo yanahusika katika ule utaratibu wa kusafisha kuipata dhahabu.
ndio mheshimiwa, inategemea na uwezo, lakini unaweza kuona kwamba ni salama kuliko ilivyokuwa zamani wanavuta. Hii inakwenda
Ujenzi utachukua miaka miwili na tunatarajia kwamba kufikia mwishoni mwa mwakani tutakuwa tunakamilisha ujenzi, na dhahabu ya kwanza tunaitarajia kutoka mwaka 2027 mwezi Januari, yani robo ya kwanza ya mwaka 2027.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Huu mtambo tumeugundua sisi vijana vibaya kutoka kwenye teknolojia ya zamani ya kutumia nguvu, tumetumia injini ya pikipiki hizi guta hizi. Kwa hiyo una uwezo wa kubeba kilo 150 mpaka 200 kutoka deep mita 100 na kutoa juu.
Ujenzi unafanywa na kampuni ya Lycopodium wakishirikiana na kampuni ya Safie Structural Engineering ya Kitanzania, na pia wale wote wanaopata kazi mgodini hawa wajenzi ni kampuni za Kitanzania.
Hapo awali tulikuwa tunatumia siku nzima tani 2 hadi 3, lakini huu umeenda mpaka tani 20 kwa siku moja.
Kwa hiyo faida inakwenda kubwa ndani ya jamii ya Kitanzania, ukianzisha na wale waliohama na pia mazingira ya karibu na mgodi kupata fursa tofauti tofauti kwa sababu ya uwepo wa mgodi.
Kwa hiyo umefanya mabadiliko makubwa sana katika uzalishaji katika sekta ya madini. Ndio.
Tunaamini kwamba baada ya ujenzi na kuanza uzalishaji kutakuwepo na fursa nyingi zaidi hata ya sasa ambapo tunaendelea na ujenzi.
Unapokuwa mbea nzima maana unakusanya vitu tofauti tofauti, kuna ununuzi wa injini, kuna mabomba na vitu vinavyofuatia. Naam.
Priska Mapembe.
Asante. Lakini pia tunawapa shukrani kwa Mheshimiwa Dkt.
Kwa majina naitwa Priska Mapembe, mimi ni mnufaika.
Samia. Ametukumbuka, ametupatia mashine. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita.
Nashukuru Mungu kwa kweli kwa hapo tulipofikia, tunashukuru kwa sababu wametutoa kule, wametuweka karibu na eneo lao, ili zikitokea kwa mfano changamoto au ikitokea nafasi fulani hivi, sisi ndo tunakuwa kipaumbele.
Tumeshaambiwa mheshimiwa. Naam. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante sana mheshimiwa.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Kwa nyuma maisha yetu yalikuwa duni kidogo kwa sababu tulikuwa hatuna pa kushika. Kwa hivi sasa naweza nikasema ni wafadhali, yani ni wafadhali uko juu sana uafadhali uliopo, kwa sababu kwanza tulikuwa na nyumba ambazo ukiingia tu hivi unakutana na zile mianzi na kuchungulia, lakini saa hizi tunashukuru Mungu ametujengea kwa hadhi yani kwa hali nzuri, kwa tofali nzuri ngumu. Yaani hata ukiingia mle unaweza ukafika wewe mwenyewe ukashangaa hii nyumba ndo amejengea Mguswa. Nyumba ni nzuri kwa kweli, ni nzuri. Maana ametuwekea miundombinu ya maji, matenki yapo, kuna visima mbadala ambavyo wanachimba na pia kuna umeme pia upo. Tunashukuru kwa hilo.
Kwa jina naitwa Felesiani John Kukwimba, ni mzaliwa wa Ngoma. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na mgodi karibu, tunanufaika. Cha kwanza, kipindi bado haujaja mgodi, tulikuwa tunahangaika sana, wakati mwingine mvua zinagoma, mnaanza kuhangaika mambo ya kulipia. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya kazi hapo, ambao tunapewa kipaumbele sana ni wazawa. Kuna ujenzi ambao unafanyika kama hapa ambao unaonekana mbele yenu hapa, tulikuwa hatujui, lakini kwa sasa kampuni inatupambania, inatufundisha, tunajua. Kwa hiyo niseme walio wengi sasa hivi wazawa ndio tumefundishwa, tumejua. Hata kama tunaweza mgodi ukikata pale kwamba sasa hivi kazi zimeisha, tunaweza tukajiongoza hata sisi wenyewe. Sehemu yoyote ukiitwa kwenda kufanya kazi unaweza ukaifanya tena vizuri, lakini zamani hiyo ilikuwa haipo.